Waheshimiwa Bunge, kesho tunaahirisha Bunge. Mahudhurio kwenye bunge letu bado hayaridhishi. Kuna mbunge hayuko ndani ya bunge na hayupo jimboni, na wala taarifa kwa spika hakuna. Kwa hiyo tuombe wabunge wote kesho na mawaziri wote kesho wawepo siku ya mwisho ya kufunga bunge. Siku ya mwisho ya kuahirisha bunge, waziri mkuu anatoa maono ya siku zinazokuja. Kama hauko bungeni, huwezi kujua maelekezo gani yaliyotolewa na waziri mkuu ili aweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunatoa tahadhari ya mahudhurio. Tabia kama hii haifai, haileti heshima kwa bunge letu. Waheshimiwa wabunge, juzi tulikuwa na shughuli maalum ya kumpongeza Mheshimiwa Rais ambayo ilifanywa na mwenyekiti wetu wa wanawake wa bunge, lakini kuna kero kubwa sana michango mashuleni. Wananchi wanaumia sana kuchangishwa michango ambayo ingewezwa kufanywa na halmashauri zenyewe. Dodoma wameonyesha njia. Napongeza sana halmashauri ya Dodoma. Gharama za umeme, gharama za ulinzi zinafanywa na halmashauri. Umetoka mtindo sasa hivi wa wazazi kulazimishwa kununua uniform mashuleni. Sisi watu wa Dar es Salaam uniform tunanunua pale Karume. Ukienda ukipointi shilingi 5,000 unapata. Lakini ukienda shuleni uniform shilingi 20,000. Wazazi hawawezi gharama hizi. Hii michango, na waziri wa TAMISEMI uko hapa, hatuoni sababu kwa nini halmashauri zisiweze kugharamia ulinzi, umeme. Kwa nini wazazi wachangie ulinzi na umeme? Linaumiza sana wazazi katika michango kama hii. Rais ametoa ada, lakini bado kuna michango ya ziada ambayo inawasumbua wazazi. Nguo za michezo bei yake mjini tofauti na bei zinazo. Waziri wa TAMISEMI muweze kulichukua hili na kuweza kunini. Matiku, ulikuwa na mwongozo?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Subiri, subiri, kaa chini, kaa chini kwanza. Mwenyekiti mmoja wa bunge wanawake Mheshimiwa Raymond anaomba kuwatangazia wabunge wanawake TWPG kwa leo tarehe 29 kutakuwa na semina kwa wabunge wanawake wote saa 8 mchana katika ukumbi wa takwimu uliopo nyuma ya ukumbi wa Jakaya Kikwete. Matiku,
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba ku withdraw mwongozo wangu maana chifu ipo amenitumia ujumbe kwamba tuongea na serikali kitu nataka kuuliza. Asante.
unaomba
Nime withdraw mwongozo wangu.
ume withdraw?
Yep.
Asante. Na bora ume withdraw. Na airisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.